Ali Kiba ameanza kuwa mtu wa mitandao? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, hasa wale mashabiki ambao walianza kumfahamu Ali Kiba kitambo sana na walikuwa wanamfuatilia hasa kwenye kazi zake, na pengine wengi sana walikuwa wanakerwa the way Ali Kiba alivyokuwa na usiri, si katika maisha yake tu ya kawaida kwa upande wa familia ama mahusiano, lakini pia hata kitendo cha yeye kuwa mkimya na mtaratibu zaidi kwenye mziki lilikuwa ni jambo ambalo linawaumiza watu wengi sana, hasa wale mashabiki na wengine kumuhama kabisa. Lakini nowadays amekuwa ni mtu ambaye amebadilika sana kiasi cha kuwafurahisha mashabiki, mpaka watu wanajiuliza, hivi hii page ya Ali Kiba anairani Ali Kiba ama anaimanage Ali Kiba ama kuna watu wengine ambao wanawasimamia, kutokana na kwamba lifestyle ya Ali Kiba ama life yake at all katika maisha yake tu ya kawaida si hivi ambavyo tunamuona sasa hivi, si katika mziki, si kwa habari ya mahusiano, wala si kwa habari ya familia yake. Sasa hivi Ali Kiba amebadilika sana, hata kwa habari ya mahusiano yake amekuwa ni mtu ambaye yuko huru sana kupost kitu chochote na kueleza chochote kuhusiana na mke wake, kuhusiana na nini na mambo mengine kama hayo. Kuna video ambayo ina trend, nimeona kwenye page ya Gabo, lakini pia nimeona hata kwenye page mbalimbali za udaku ikimuonyesha Ali Kiba akiwa ana kiss na mke wake Amina, tena ile kisi kabisa ya mdomoni. He, watu wameshangaa kwa sababu ya mambo watu walihamisi sana kuyaona kwa Ali Kiba, na si kuyamisi tu, Ali Kiba amekuwa si mtu wa hivyo. Hata kama akipiga picha na Amina huwa ni picha za kawaida sana, hata kama ni video huwa ni video za kawaida sana, si za kimahaba. And of course hata kuposti pia picha yake yeye na mke wake si mara kwa mara. Yaani ni mtu ambaye ni nadra sana kufanya kitu hiko. Lakini siku hizi tumeona video zake zinakuwa zinasambaa sana akiwa yeye na mke wake. Ni dhahiri kabisa kwamba huwa wako huru sana kufanya mambo hayo na mambo mengine kama hayo. Ni jambo ambalo limekuwa likifurahisha sana mashabiki, ukizingatia na namna ambavyo watu walivyokuwa wanawatafsiri zamani. Unajua ukimya wa Ali Kiba katika kufanya mambo mengi sana, hata kutokuposti vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano na mambo mengine kama hayo, vinawatengenezea watu picha za mbaya, yani negative thinking about yeye Kiba. Kwa maana kwamba watu wanahisi huenda labda wameachana, huenda sijui ni, japokuwa sawa kipindi cha kati hapa Ali Kiba na Amina waliachana, lakini wakaja kurudiana. Kukawa na ukimya kati, watu wakawa wanasema jamani, Ali Kiba na Amina hawapo tena kwenye uwanja wa mahusiano ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tukaja tukaona jamani, wametuthibitishia kwamba wapo, na mara tu baada ya Amina kujifungua mtoto wake wa pili ama kumpatia Ali Kiba zawadi ya mtoto wa pili, jamani, na Ali Kiba akaposti, nikakusogezea story nikwambia jamani, hatimaye Ali Kiba amempongeza mke wake ama amemsifia mke wake bana, kwa kuwa the best mother kwa watoto wake na first women. Unajua vile Ali Kiba huyu Amina ni mke wake wa kwanza kabisa kumuoa. Hakuwahi kuwa na ndoa eti ikavunjika, hapana. Huyu ni mwanamke wa kwanza kumuoa kabisa. Kwa alimsifia mara tu baada ya kumposti Ali Kiba pamoja, I mean mara tu baada ya kumposti Bi Amina ambaye mke wake na mtoto wao ambaye kweli kabisa amechangamka, ni dhahiri kabisa alijifungua ni kama mwezi si tayari umeshapita ama miezi, na kwa sababu unamuona mtoto ameshachangamka, hayuko katika hali ya uchanga, sema tu ni siri ambazo walizitunza. Unaona, ngoja nikumbushe kitu ambacho alikiandika kabla sijakujia kwenye hii video ambayo ina trend na watu kuipenda sana, the way Ali Kiba anavyokisi na mke wake. Aliandika, I salute you Mama Kian Kiba, akafa kamtagi pale na mtoto wao mwingine wa Kamran Kiba. Then akaendelea kuandika, you are the best mother for my children and the first woman I married. Alafu kwenye hashtag akaweka salute, akaweka hashtag ya Ndombolo, akaweka na hashtag ya King Kiba. Of course ni posti ambayo ilitumwa June 25, of course mwezi wa 6 tarehe 25, na ilikuwa ni miongoni mwa posti ambayo ilipata viewers wengi sana, like wengi sana. Ilikuwa na viewers, iko na viewers 436,000 na 36, unaona, na pointi zake huko, lakini pia ina like 2430, I mean ina comment 200,430, unaona, na watu wamefurahishwa sana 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 na the way Ali Kiba alivyofanya vile, akasema da, kwa Ali Kiba haya mambo ndio tulikuwa tunayatakaga, alafu ulikuwa kimya sana. Sasa ukija kwa habari ya hii video, hii Gabo aliposti hii video nyingine inayomuonyesha Kiba akikisi na mke wake, na bila shaka hapa itakuwa ni Kenya kwa sababu tunafahamu Kiba pamoja na, I mean Kiba ameenda zake Kenya, and of course bila shaka hata Amina pia yuko kule Mombasa Kenya na huyo mtoto wa, na watoto wake wote. Kwa hiyo Ali Kiba alienda huko Kenya, labda ndo alikutana na mke wake akaamua kula hiyo good time. Unajua ukimiss mke wako ama ukimiss girlfriend wako ama boyfriend wako, sikuja kuonana naye, kuna vitu vingi ambavyo mnakuwa mnavifanya. Ye Gabo alichokifanya, hii ni post.
Ya siku mbili zilizopita. Alichokifanya, aliposti hiyo video then akaandika salute kwa wanandoa wote. Ikumbuke kuwa hichi ndicho chuo pekee duniani kinachotoa vyeti kisha mafunzo yanafuata. Hashtag akaeka salute. Unaona? Kwa anamaanisha kwamba hapo akasema salute kwa wanandoa wote. Na ikumbukwe kwamba yani ndoa ndio chuo pekee duniani ambacho kinatoa cheti kisha mafunzo yanafuata. Amemaanisha kitu gani hapa? Anamaanisha kwamba vyuo vyote, college yote, yani mafunzo yoyote yale, ukihitimu ndo unapata cheti. Lakini ndoa, huwa unapata cheti cha ndoa, mnafunga ndoa, alafu then mafunzo yanafuata. Yani vile mnafunga ndoa kabla hata ya kuyaishi maisha ya ndoa. Ina maana mnapata cheti, mnahitimu, alafu baadaye ndo mnaingia kwenye mafunzo. Wewe ulipata kuona wapi? Lakini ndio hivyo, unapata cheti alafu humo ndani kwenye ndoa kuna visa na mikasa. Na ndio maana hapa akasema salute kwa wanandoa wote. Na maana ukiona ndoa watu wameishi kwenye muda mrefu kwenye ndoa alafu bado wanaendelea kuwa na furaha na mapenzi, japokuwa ups and down zipo nyingi, lakini watu wanarekebisha then wanaendelea. Yani inatakiwa uwasalute watu hao, kwa maana kwamba yani hiko ni chuo, yani unajua changamoto za ndoa na mambo mengine kama hayo. Watu waliokuwa kwenye ndoa wananielewa kitu gani ambacho nakizungumza. Of course ndo hivyo, hajaiposti Alikiba wala hajaiposti Amina, ameiposti Gabo. And of course napo ndo inazunguka zunguka sana, na Gabo amekuwa ni mtu ambaye ni mtu ambaye anamsalute sana ama anamshabikia sana Kiba. Ndo aliposti off comment nyingi sana, wengi sana wameonyeshwa kupendwa na kile kitendo. Mwingine alicomment akasema kwamba da, kuna wenzetu wanakula raha sana, ila sisi wake zetu wabaya alafu wana roho mbaya. Ukirudi nyumbani fujo, yani tafrani tupu. Sasa si bora uchukue dem piskali alafu uhangaike nalo kulibadilisha tabia. Jamani. Huyu mwingine akasema king of the best fighter. Huyu hapa anasema ana kisi vizuri, lakini pia huyu mwingine akasema ana mke mzuri, mwingine akasema acha kabisa, lakini mwingine akasema dude, akaweka vimoji vya fire, mwingine akamuita Amina alafu akacomment vi makopa, alafu mwingine akasema mtu wangu muhimu maishani mwangu namkubali sana Alikiba. Huyu hapa anasema nimependa hilo kisi, nami nimejikuta tu nafumba macho kama ndo napigwa mimi, but who can kiss me? Oh my G. Mwingine akasema hiki chuo kinajua kutunyoosha walahi, maana sio kwa masomo hayo. Mwingine akaandika mashallah, lakini mwingine akasema ndo tujue vyeti havina mpango. Huyu akacomment akasema ila huyo alisema, huyo aliyesema ai pumbavu zake nimecheka. Kwenye hii video kuna mwingine vile namna ambavyo Kiba na mke wake wamekisi. Kuna mwanamke mwingine amesikika akifurahia, unajua vile vibe nalipata wenzako akifanya hayo mambo. Yani kwamba yani hii alifurahia akasema ai. Kwa hiyo ndo kile kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana namna ambavyo amefanya, unaona. Kwa ndo maana huyu akasema ila hii video aliyesema pumbavu zake nimecheka. Alafu mwishoni mwa hii video Alikiba anasikika akisema kwamba kula raha, unaona, anamwambia mke wake kwamba ale raha. Mwingine akasema kupendwa raha, unaona. Mwingine akaandika mambo ni bulbul. Aha, unaona. Mwingine akacomment akasema mimi nashukuru nimeanza mafunzo sasa nahitimu karibia napokea cheti. Unaona. Mwingine akasema huyo wa pembeni kanichekesha, eti moyo unadunda, moyo unadunda. Mwingine akasema Kiba anapendwa na mastaa wote, lakini wanasema ukitaka amani lazima mmoja ajifanye kipofu na kiziwi pia ili mfike. Unaona? Comment nyingi sana. Huyu anasema kweli kaka, maana changamoto za ndani ya ndoa ni nyingi. Huyu hapa anasema ukifurahia uhusiano wa mwenzio tunaita huu ni uungwana. Unaona eh? Kwa hiyo ndo hivyo watu wanazidi kufurahia namna ambavyo na mambo yanavyoenda. Lakini kwa upande mwingine Alikiba amekuwa ni mtu wa mitandao sana nowadays, mpaka watu wanajiuliza hivi imekuwaje? Tangu alivyoanza kutoa back to back amekuwa ni mtu ambaye anachangamka sana mpaka watu wanampenda. Kwanza vitu tu anavyoviposti mtu unatamani kila siku uingie kwenye Instagram page yake uweze kuangalia. Na nimepitia post yake ya mwisho kwenye Instagram page yake masaa machache yaliyopita, kuna wimbo ambao alikuwa anauimba, unaona? Kuna wimbo ambao alikuwa anauimba na akielezea namna ambavyo watu walijaribu kumshusha lakini wakashindwa. Ni wimbo alikuwa ni kama anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba walitaka niwe chini, bana ukanipandisha kwenye mabalaa, umenipitisha kwenye shida na njaa, umenilisha, mapenzi yako siwezi kufananisha, bora nikushukuru. Kwa unaona kabisa anamshukuru Mungu katika maisha yake kwa namna ambavyo vita amevipiga, unaona, kwa maana kwamba watu walikuwa wanajaribu kushindana naye na mambo mengine kama hope, vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mtandaoni na YouTube unavielewa. Kwa hiyo yeye anamshukuru Mungu wake na mambo mengine kama hayo. Anyway, mtazamo wako ni upi katika hili ambalo linaendelea, Alikiba kuwa busy na mitandao nowadays, lakini pia hata kwa habari ya I mean, hata kwa habari ya kushow love na mke wake na mambo mengine kama vitu ambavyo awali tulikuwa tunavimisi sana kutoka kwake. Drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.